Anairidhia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwisho nitoe pongezi kwa wale wote walioandaa hadhara hii. Insha Allah, hadhara hii kuandaa, hata kama mtu alitumia milioni 20 bado hajapoteza. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile unachokitoa cha kheri utakikuta kesho kwa Allah. Mwanadamu yoyote awe bilionea atakavyokuwa, lakini mali zake ni tatu tu. Kama ulikuwa hujui, chukua hii. Mwanadamu miliki Mafia hapo, una nyumba 100, una nyumba 30, una nyumba 20, una bilioni ngapi benki, lakini mali zako ni ngapi? Tatu tu, kwa mujibu wa dini. Mali yako ya kwanza, ma akalta fa afnaita, ile ambayo umenunua chakula ukala ukaenda haja ndogo ama haja kubwa, hiyo ndio ya kwako. Mali yako ya pili, ma labista fa ablaita, ile ambayo umenunua nguo ukavaa ikachakaa mpaka ikapigwa deki, hiyo ndio ya kwako. Mali yako ya tatu, wama tasaddaqta bihi fahuwa inda Allah, ile uliitolea sadaka uliitanguliza kwa ajili ya Allah utakwenda kuikuta kesho akhira. Niwaulize swali moja, kwani hapa Mafia hamjawahi kuzika matajiri? Si wengi washakufa? Ukipiga hesabu tajiri aliyekufa, ile sanda yake na mazishi yake anaondoka nayo kaburini yanafika milioni eh? Hiyo 500,000 haifiki, si ndio? Sana labda laki, laki na nusu. Mtu ambaye alikuwa anatembelea gari ya kifahari, jumba lake la milioni 200, ana majumba 5, 10 Mafia, lakini kazikwa na gharama 200,000 tu kaondoka nazo. Si naeleweka vizuri? Na angalia sasa hizo nyumba 10 zote ulizokuwa nazo hizo, sehemu unayotumia wewe hata futi 6 haifiki. Hiyo ndio lala inafika futi 6 katika chumba chako, hiyo sehemu unayoweka ubavu inafika futi 6 haifiki. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba tusione ubakhili kama Sheikh alivyosema, kanituma niongee bwana eh? Tusione ubakhili kufanya mambo ya Mungu. Haya hatumfanyii Mungu, bali tunajifanyia wenyewe nafsi zetu. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi mazuri ambayo ametujalia na anaendelea kutujalia sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama anavyosema mwenyewe katika maneno yake, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ikiwa leo watu wa Mafia mtakaa chini muanze kuzihesabu neema alizowapa Allah, hamtaweza kumaliza wingi wa neema hizo. Lakini la pili, nitoe shukrani kwa nyinyi wenyeji wangu wa Mafia, hasa wazee wangu mlioipamba hadhara hii, Na maustadhi wote ambao mmeonesha mapenzi makubwa kwangu, mapenzi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Mtume anasema hamtapata fursa ya kuingia peponi. Mapenzi haya yadumu, na insha Allah mapenzi haya yawe ndiyo sababu ya kutuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho Kiyama. MC hapa moja ya maneno yake amesema kwamba watu wa Mafia mnanipenda sana. Nilimsikia akizungumza haya maneno, na mimi niseme kwa ulimi fasaha kabisa, huu ndio mwanzo, lakini insha Allah kama Allah akinipa uhai na uzima, mtanichoka Mafia. Mwanachuoni mmoja anasema, fabilhubbi kullu shay'in yahunu, watu mkipendana kila kitu kinakuwa chepesi. Yaani watu mkiridhiana katika jambo, hata safari nzito inaweza kuwa nyepesi kwa sababu ya mapenzi. Ukitaka kuamini hilo kwamba mapenzi, watu wakipendana, hata jambo zito linaweza kuwa jepesi. Chukulia mfano wa kitanda cha futi 3 ama futi 4. Kitanda kile anaweza akalala baba, mama na hata watoto wake wawili, na wala wasiangushane wala wasigombane, na wala hakuna atakayemkanyaga mwenzie, kwa sababu wameridhiana, kwa sababu jambo wanalipenda. Lakini leo chukua uwanja wa mpira, uzungushe ukuta ule wote, alafu muingize mwanadamu mmoja tu pamoja na chui, ule uwanja utakuwa mdogo, utakuwa mkubwa? Utakuwa mdogo. Japokuwa ni mkubwa, lakini utaonekana ni mdogo, kwa sababu yule mwanadamu kawekwa na kiumbe ambaye haendani naye. Mwanachuoni mmoja akasema, sammu lkhiyati ma'al ahbabi maidanun, ile tundu ya sindano ile wakiitumia wapenzi wanaopendana inakuwa sawasawa na uwanja mpana kabisa. Lakini warahbul falati, jangwa pana, ma'al a'da, wakilitumia watu wasiopendana inakuwa sawasawa na shimo la moto. Ndugu zanguni, kabla sijaingia katika mada yangu fupi, nataka niwaambie kitu. Viwanja kama hivi, hadhara kama hizi, ndizo mahala ambazo walifanikiwa wale walioishi na Bwana Mtume Muhammad. Ukisikia kuna watu wameambiwa radhiyallahu anhum, hawakupata golden chance hiyo isipokuwa mahala husika kama hizi. Hata siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na kundi kubwa la watu wake, akasema, sayadkhulu min hadhihi al-umma 70 rajulan aljannata bila hisabin wala iqab. Bwana Mtume alisema kuna watu wataingia peponi katika ummati Muhammad, makundi Makubwa makubwa. Mtu anatoka kaburini kwake anaambiwa nenda peponi, nenda peponi, nenda peponi. Allah tujalie katika hao. Kuna sahaba mmoja alikaa pembeni ya Bwana Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya Rasulullah, niombee na mimi kwa Allah niwe mmoja katika hao watakaoingia peponi pasi na hisabu wala kuadhibiwa. Mtume akamwambia wa anta minhum, na wewe utakuwa mmoja miongoni mwao. Wakati huo kuna mmoja yuko kule mwisho anapiga kelele tu kule, wala ana habari ya huku, yeye kazi yake anachati, anaongea mambo ya Simba na Yanga, mambo ya kadha kadha kadha. Akasema ya Rasulullah, na mimi nipo huku lakini kidogo niko busy, niombee dua niingie peponi. Mtume akamwambia sabakaka biha Ukasha, huyo aliyekuwa sehemu husika ataingia peponi, wewe bado kwanza endelea kujitahidi. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Mikusanyiko kama hii lazima tuienzi na tuiheshimu, kwa sababu ni moja ya njia ambazo zitakazotusababishia sisi kwenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa leo kuna watu wanayapinga haya mambo, tena hapa sisi tunaonekana tunakesha, kuna watu wanatucheka kwa kutuona kwamba hatuna akili, kwa kutuona kwamba vitanda vyetu labda vina kunguni, tunavutavuta muda kidogo, ikifika saa 8 tumelala, kumekucha, ili mambo yaende. Si hivyo, si mahala pake kuyaongea hayo, lakini tutapanga siku maalum tuje tuelezane fadhila, utukufu na sharafu ya mambo haya, na nini analipwa yule ambaye ametoa pesa yake kuandaa hadhara kama hii, anapata nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe wangu leo watu wa Mafia, hasa hawa vijana ambao tunawaita taifa la kesho, ninachotaka kila mmoja aondoke hapa leo na mambo yafuatayo. Thalathatun laisa laha iyabun, alwaqtu waljamalu washababu. Huu ndio ujumbe wangu kwenu leo. Mambo matatu yakikupita hayarudi tena. Mambo matatu yakikupita usipoyatumia vizuri, hayo hayarudi tena. Kwanza, alwaktu, time, muda. Muda ukishapita leo Jumamosi, si ndio? Jumamosi itakayokuja ya tarehe 18 sio Jumamosi hii tena, hiyo ni nyingine.